Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mnaonifuatilia, kwa hakika ni muda mrefu bado hatujakuwa ni wenye kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikimaanisha ni muda mrefu bado hatujakuwa ni wenye kutoa video. Kwa hakika ndugu nayenitizama, mambo ni mengi, shughuli zimekuwa nyingi. Inapokaribia Ramadhani na inapoingia ndani ya Ramadhani, wallahi shughuli kwangu mimi huwa zinakuwa ni nyingi, mpaka nakosa muda wa kuendeleza vile vipindi vyetu ambavyo kwamba tulivyovianza. Lakini hapajaharibika jambo lolote ndugu unayenitizama, midhali bado tuko hai, bado twavuta pumzi, alhamdulillah, bado tutakuwa pamoja leo insha Allah. Ndugu unayenitizama, ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, tumepata muda wa kurekodi video zetu za kawaida, lakini kama tujuavyo ya kwamba tuna kipindi chetu ambacho kwamba kinachohusiana na masala ya azawaj, tulikuwa ni wenye kukiendelea kipindi kama hiki, lakini kwa mnasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhan nimeonelea ya kwamba tukipata muda wa kurekodi tujaribu tuzungumze masala yanayohusiana na hii ibada ya Ramadhan ambayo kwamba tuko ndani yake. Ndio nikaona ya kwamba ile maudhui yetu ya zawaj tuiweke kando mwanzo, kisha tukijaliwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan tutaendelea na maudhui yetu ya zawaji.
العين زوجتي حبيبتي انتي نور العين زوجتي حبيبتي يكفيك شر العين بدعك يا ربي.
Ndugu unayenitizama, kwa hakika kuna baadhi ya maswali ambayo kwamba ndugu zangu wanaoniuliza, wengine kwa kunipigia simu, wengine hata kwa kunitumia ujumbe mfupi kwa WhatsApp. Walillahi alhamd, nafanikiwa kuwajibu, ila kuna swali moja ambalo kwamba naona limekithiri sana. Kwa hivyo ndio nikaonelea itakuwa ni aula lau tutarekodi video kama hii na kuzungumza swala kama hili ambalo kwamba watu wengi wanakuwa ni wenye kutatizika nalo. Nalo ni swala gani? Hukmu taakhiru qada'u Ramadhan hatta yadkhulu Ramadhan athaniya. Hili swali ni lenye kuulizwa muda mrefu kabla kuingia Ramadhan na hata kuingia Ramadhan. Mtu anakupigia simu anakuuliza, ustadh, vipi mimi niko na deni la Ramadhani la mwaka jana na sasa tushaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, bado sijalipa deni la Ramadhani la mwaka jana, hukumu yangu ni nini? Hili ni swali ambalo kwamba limekithiri sana kuulizwa. Kwa hivyo ndio nikaonelea ya kwamba itakuwa ni bora tukumbushane swala zima kama hili. Mtu ambaye kwamba amedirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuwa Yuko na deni la Ramadhani la mwaka jana, nini hukumu yake? Ndugu unayenitazama, asema Allah subhanahu wa ta'ala,
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ndugu unayenitazama, Allah akuhifadhi na atuhifadhi sote. Dini yetu imetuwekea mambo sahali na hakuna mwenye kuifanya ngumu isipokuwa yule ambaye kwamba ni adui wa dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu alijua ya kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa na hali ambayo kwamba itakao wapelekea wao wasiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, au baadhi ambao kwamba waweza wakafunga baadhi ya siku na baadhi ya siku wakawa ni wenye kushindwa. Ndio wanazuoni wetu wema wakatuwekea au wakatueleza baadhi ya watu ambao kwamba walioruhusiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwemo mjamzito na yule mama ambaye kwamba anayenyonyesha. Watu kama hawa Uislamu umewaruhusu wao kula katika mwezi wa Ramadhan ikiwa atakuwa anahofia kile kiumbe ambacho kwamba kiko tumboni au kile kiumbe ambacho kwamba anachokinyonyesha, lau atahofia au akahofia mtoto na vile vile akahofia nafsi yake, sheria imemruhusu mtu kama huyu au mama kama huyu awe ni mwenye kuwa ni mwenye kufunga. Na vile vile mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada zake, yuko katika hedhi na yuko katika nifas, Uislamu umemruhusu awe ni mwenye kufunga. Na vile vile msafiri ameruhusiwa kuwa ni mwenye kufunga, na mzee ambao kwamba ni mzee mkongwe pia mzee kama huyu ameruhusiwa. Na vile vile almusafir walmaridh, mtu ambaye kwamba yuko katika safari na mtu ambaye kwamba ni mgonjwa na ule ugonjwa wake sio wenye kupoa kwa haraka, basi watu kama hawa wamekuwa ni wenye kupewa ruhusa ya kula mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini katika hao ambao kwamba walioruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhan, kila mtu yuko na hukumu yake. Kuna yule ambaye kwamba ameambiwa awe ni mwenye kuilipa ile siku ambayo kwamba atakayokula, na kuna wengine ambao kwamba wameambiwa kwamba ikiwa hawatofunga wawe ni wenye kulisha maskini. Lakini hatuko huko. Siku tukipata wakati tutajaribu kuyazungumza masala kama haya, lakini tutaka tufahamiane ya kwamba mazungumzo yetu ni yule ambaye kwamba atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa bado yuko na deni ya Ramadhan ya mwaka uliopita, kipi afanye? Ndio tukasema kwamba kuna baadhi wameruhusiwa kufunga, wameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhan, ni kama hao ambao kwamba tuliowataja. Kwa ushahidi ni upi? Ni aya ambayo kwamba tuliotangulia kuisoma, Allah aliposema shahru ramadhanu alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ndani yake ulioteremshwa Quran, hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Hii Quran Ije iwe ni uongofu kwa watu na vile vile ubainisho wa uongofu na Furqan. Akasema Allah, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayeshuhudia kwenu nyinyi akashuhudia mwezi, basi awe ni mwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Akaendelea kusema, ndio mahalu shahid, waman kana maridhan au ala safarin, yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mgonjwa au yuko katika safari, basi Allah asema fa'iddatun min ayamin ukhar, basi awe ni mwenye kuilipiza siku nyingine. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema kwamba dini yetu ni nyepesi, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa idhini kwa baadhi ya watu ambao kwamba tuliowataja na wengineo kwamba katika mchana wa Ramadhan wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu yangu unayenitazama, wanazuoni au maimamu waliafikiana ya kwamba ni lazima kwa yule ambaye kwamba atakayekula mchana wa Ramadhan au ni mwenye kuilipa siku kama ile ambayo kwamba aliyokula kabla haijaingia Ramadhani nyingine. Maimamu wote, wanazuoni wote wameafikiana jambo kama hili, ni lazima kwa yule ambaye kwamba yuko na deni la mwezi mtukufu wa Ramadhan na anatakiwa alipe siku kama ile ambayo kwamba aliyokula, basi wanazuoni na maimamu wetu wema wasema kwamba ni lazima ailipe somo kama ile au siku kama zile alizokula kabla hajaingiliwa na Ramadhani ya pili. Kwa ushahidi gani? Walitoa ushahidi kwa hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha qalat, aliposema Nana Aisha radhiyallahu anha kutuonesha ya kwamba kwa yule ambaye kwamba yuko na deni atakiwa aifunge kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, awe ashakuwa ni mwenye kulipa lile deni lake. Asema Nana Aisha radhiyallahu anha, kana yakunu alayya sawm min Ramadhan, ilikuwa niko na deni la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fama astati'u an aqdhiyahu, nilikuwa siwezi kuilipa ile deni illa fi Shaaban, isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo kwamba wanazuoni wetu wema na maimamu wetu wameitegemeza hadithi kama hii ya kuonyesha kwamba yoyote ambaye kwamba yuko na deni la Ramadhan, yule ambaye kwamba yuko na deni la Ramadhan ni wajib, ni lazima kwake yeye an yasum, an yaqdhi, au ni mwenye kuilipa kabla Ramadhanu atali, kabla ya Ramadhani ya pili haijakuwa ni yenye kuingia. Sasa swala laja hapa katika lile swali ambalo kwamba linaulizwa muda mrefu, vipi yule ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan hajalipa lile deni lililopita? Wasema wanazuoni, fa in akhara alqadaa hatta dakhala Ramadhan attaliya, atakapochelewesha Muislam kulipa deni lake la Ramadhan mpaka ikauingilia Ramadhani ya pili, basi wasema fala yakhlu min halaini, mtu kama huyu lazima atakuwa katika hali mbili. Yule ambaye kwamba alioingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa bado yuko na deni la Ramadhani ya mwaka jana, wanazuoni wetu wasema huyu atakuwa katika hali mbili. Tukae kwa makini ndugu unayenitizama, tuangalie ni hali gani kama hizi. Wakasema alhalatul ula, hali ya kwanza kwa yule ambaye kwamba aliyeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ikawa bado yuko na deni, wasema hali ya kwanza an yakuna taakhiru bi'udhrin, iwe kule kuchelewa kwake kulipa lile deni lake iwe ni kwa sababu ya udhuru ambao kwamba uliompata, iwe yuko na sababu ambayo kwamba iliyompelekea yeye asiwe ni mwenye kuilipa somo kama lile au deni kama lile. Kama lau kana maridhan, kama vile awe ni mgonjwa, wastamarra bihi almarad, na yale maradhi yake yakawa ni yenye kuendelea, Hatta dakhala Ramadhanu atalia, mpaka akawa ni mwenye kuingiliwa na Ramadhani ya pili. Basi wasema wanazuoni, fahadha, basi mtu kama huyu ambaye kwamba alioingiliwa na deni, alioingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado ajalipa lile deni la Ramadhani lililopita kwa udhuru, hakulipa kwa sababu ya udhuru, wanazuoni wasema hadha la ithma alayhi, huyu hatakuwa ni mwenye kupata madhambi. Bimaana hatakuwa ni mwenye kupata madhambi sababu hakulilipa lile deni kwa sababu ya udhuru ambao kwamba uliofikia. Fahadha la ithma alayhi, huyu hatakuwa ni mwenye kupata madhambi fi taakhiri, kwa kule kuchelewesha kwake kulipa deni, liannahu ma'dhur, kwa sababu yeye alikuwa ni ma'dhur. Walaysa alayhi illa qadaa, haitomlazimu kwake yeye isipokuwa awe ni mwenye kulipa deni kama lile peke yake. Fayaqdhi, awe ni mwenye kulipa adadul ayami allati aftaraha, awe ni mwenye kulipa zile siku ambazo kwamba aliyokuwa ni mwenye kula. Kwa hivyo hii ndio hali ya kwanza kwa yule ambaye kwamba aliyefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha akawa lile deni la nyuma au deni la mwaka jana hajakuwa ni mwenye kulilipa. Basi wanazuoni watuambia kwamba mtu kama huyu ambaye kwamba hakulipa lile deni lake kwa sababu ya udhuru ambao kwamba uliomfikia, basi hatakuwa ni mwenye kupata madhambi. Kitakachompasa kwake yeye ni mwenye kulipa zile siku ambazo kwamba alizodaiwa. Hali ya pili, wasema wanazuoni, alhalatu thania, hali ya pili, an yakuna taakhiru alqadaa biduni udhrin, vice versa, kinyume na yule wa kwanza ambao kwamba alichelewesha kulipa lile deni lake kwa udhuru. Hii hali ya pili ni yule ambaye kwamba hakulipa deni lake mpaka ikamwingilia Ramadhani ya pili pasi na udhuru wowote, bimaana hakulilipa tu basi, hana udhuru wowote mpaka ikamwingia Ramadhani ya pili, bado yuko na deni lake na hakuwa na udhuru wowote. Wasema wanazuoni, kama law tamakkana min alqadaa, kama ambavyo kwamba alivyokuwa ana uwezo wa kulipa, walakinahu lam yaqdi, lakini hakuwa ni mwenye kulilipa deni kama lile, hata dakhala Ramadhanu talia, mpaka ikamwingilia Ramadhani ya pili hali ya kuwa yuko na deni. Basi wanazuoni wasema fahadha, mtu kama huyu athim, atakuwa ni mwenye kupata madhambi, bitaakhiri alqadai biduni aludhri, kwa kuchelewesha kulipa lile deni lake pasi na udhuru wowote. Hii ndiyo hukma huyu ambaye kwamba itakapomwingilia yeye mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa bado yuko na deni la mwaka jana na hakulilipa, bimaana hakuwa na udhuru yoyote, basi wanazuoni wasema kwamba huyu atakuwa na madhambi. Kizaizai kinakuja hapa. Je, tushajua kwamba mtu kama huyu ambaye kwamba hakulipa lile deni lake pasi na dharura yote anapata madhambi. Je, kuna kafara? Au baada ya kwamba ashapata madhambi, na kitu gani ambacho kwamba kinampasa? Tayib, wanazuoni wetu wema waliafikiana ya kwamba anna alayhi qadha, ni lazima kwake yeye kulipa, lakini ikhtilafu ilikuja hapa. Illa ikhtalafu hal yajibu ma'a alqadaa an yut'im an kulli yawmin miskinan au la. Ikhtilafu ilikuja hapa baada ya kwamba tushajua atapata madhambi, kisha atatakiwa zile siku alizokula awe ni mwenye kuzilipa. Swali laja, je, itamlazimu yeye ale peke yake au ale na kisha awe ni mwenye kulisha maskini? Hapa kulitokea mgongano baina ya wanazuoni. Tayib, tumwangalie kina Imam Malik wa Shafi'i wa Ahmad, msimamo wao ni upi? Imam Malik, Shafi na Ahmad Wao msimamo wao ulikuwa ni upi kwa yule ambaye kwamba aliyeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa yuko na deni na hakulilipa pasi na udhuru wote? Je, wanazuoni kama hawa msimamo wao ni upi? Tayib, wasema anna alayhi it'am, ni wajib kwake yeye awe ni mwenye kulisha maskini, bimaana madhambi atapata na zile siku ambazo kwamba alizokula itambidi awe ni mwenye kuzilipa, kisha awe ni mwenye kulisha maskini katika zile siku ambazo kwamba alizokula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wa ule mwaka uliopita. Wakatoa hoja zao kina Imam Shafi, Malik na Ahmad ya kwamba kwa yale yaliyofikia baadhi ya maswahaba, bimaana kwa yale yaliyowafikia baadhi ya maswahaba ka Abi Huraira na vile vile Ibn Abbas radhiallahu anhum, bimaana hawa pia jambo kama hili liliwafikia. Tayib, msimamo wa Abu Hanifa rahimahullah katika mtu kama huyu ambaye kwamba aliyechelewesha kulipa pasi na udhuru wote, Abu Hanifa rahimahullah wasema yajibu ma'al qadaa, afwan, asema Abu Hanifa katika msimamo wao kwamba ila annahu la yajibu ma'al qada'i al-it'am it'amu al-miskin, ni kwamba haitomuwajibu yeye kulipa na kulisha maskini, bimaana atakuwa ni mwenye kulipa peke yake pasi na kulisha maskini. Taib, Abu Hanifa wakatoa istidlal wakasema bi anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'muru, hakuamrisha man aftara min Ramadhan illa biqada'i, bimaana bwana Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha kwa yule ambaye kwamba atakayekula mchana wa Ramadhan isipokuwa awe ni mwenye kuilipa deni kama lile. Wa fakat walam yadhkuru al-it'am, na wala hakuwa ni mwenye kutaja kulisha maskini. Hapa Abu Hanifa msimamo wake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha yule ambaye kwamba atakayekula mchana wa Ramadhan awe ni mwenye kuilipa siku kama ile aliyokula, na wala hakutaja kwamba awe ni mwenye kulisha maskini. Ndio pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bakara aya 185 aliposema waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba atakayekuwa katika safari au yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa au ala safarin, au yuko katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, basi ailipe siku nyingine. Hapa Abu Hanifa baada ya kutoa aya kama hii amestadili ya kwamba katika aya kama hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema yule ambaye kwamba yuko katika safari au ni mgonjwa, bimaana hakuwa ni mwenye kuifunga siku kama ile. Akasema Allah basi awe ni mwenye kuilipa siku nyingine, na wala hakusema awe ni mwenye kulipa kisha awe ni mwenye kulisha maskini. Hii ndio ilikuwa ni msimamo wa Abu Hanifa. Fatawa kama hii ambayo kwamba tulioisoma au haya mazungumzo yote ambayo kwamba tulioisoma, ukitaka zaidi waweza kwenda katika kitabu cha Al-Majmu' mjeled wa 6 safha 366, na vile vile katika kitabu cha Al-Mughni li Ibn al-Qudama katika mjeled wa 4 safha 400 utapata maneno yote ambayo kwamba tuliyoyazungumza hapa juu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kuna kauli mbili. Je, yule ambaye kwamba aliyekula au yule aliyechelewesha kulipa deni lake ni alipe peke yake au alipe kisha awe ni mwenye kulisha maskini? Tumezungumza ikhtilafu kama hizi, lakini kauli ambayo kwamba ni yenye nguvu kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Munjid huwa alqaulu thani, wa hadha qawlu thani ikhtara al-Imamu al-Bukhari rahimahullah. Sheikh Saleh Al-Munjidi asema kwamba hii kauli ya pili ndiyo aliyoichagua Bukhari rahimahullah, qala fi sahihi, alisema katika sahih yake. Kwa hivyo kana kwamba hii kauli ya pili ndiyo kauli ambayo kwamba yenye nguvu.
Alhasil ni kwamba wallahu aalam, yule ambaye kwamba yuko na deni la Ramadhani iliyopita hakuilipa kwa sababu ya udhuru, huyu kama tulivyotangulia kusema ni atailipa tu ile siku ama zile siku ambazo kwamba alizodaiwa pasi na kupata madhambi. Au yule ambaye kwamba alioacha pasi na udhuru wowote, huyu atalipa zile siku ambazo kwamba alizokula, pamoja na juu yake atakuwa ni mwenye kupata madhambi na wala hawi ni mwenye kulisha maskini, bali atazifunga pamoja na kwamba atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Ndugu unayenitizama, hasa kwa wale ambao kwamba waliokuwa na tashwish katika swala kama hili la mtu kuingiliwa na Ramadhan hali ya kuwa bado yuko na deni la Ramadhani iliyopita, nafikiri mpaka hapa tutakuwa tushajua kipi cha kufanya kwa yule aliyewacha kwa udhuru na yule ambaye kwamba aliwacha pasi na udhuru. Mpaka hapa tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa itakuwa nimekosa basi itakuwa ni katika mapungufu yangu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada hii ya saum, atutakabalie ibada ya kusoma Qur'an, na vile vile tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee haya maradhi ambayo kwamba yaliyotuingilia katika ulimwengu mzima, na wala sio kwetu peke yake Kenya, bali ni ulimwengu mzima. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka za mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, ya Allah atuondoshee maradhi kama haya, turudi katika hali zetu za kawaida. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.